Nikisema sichezi, yaani mimi naweza kusema game hatucheze. Kwa nini mashabiki wa Simba wana kiburi wanasema hatuchezi game? Unajua kwa nini? Ukimhoji kwa nini unasema ucheze, anakuambia kasome taarifa ya Simba tarehe 12. Ipo taarifa kugomea mechi? Ipo hamna? Wewe acha, ipo hamna taarifa?
Ipo.
Hapo unanielewa vizuri. Mimi nikisema sichezi, ukija kunioji nakwambia kasome taarifa ya Simba tarehe 12 inasemaje?
Lakini tuliona picha mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wa Yanga na pamoja viongozi wa Simba. Simba akiwakilishwa na Murtaza Mangungu pamoja na Mzee Hassan Dalali.
Hilo ndo kosa lenu waandishi. Waandishi ndo kosa lenu. Msiharibu mpira Tanzania. Msiharibu mpira Tanzania. Kwa hiyo Mama Samia akikutana na viongozi ndio kaenda kuongelea dabi. Kwa hiyo Mama Samia akikutana na viongozi ndio kagairisha mechi.
Mandala, nje na hapo Simba nje na hapo
Ngoja, nawauliza maswali nyinyi waandishi. Leo mpo hapa. Kwa hiyo Mama Samia kukutana na viongozi wa Simba ndio kagairisha dabi? Au kaenda kuongelea mpira? Mama Samia ni rais wa Tanzania, ana uwezo kukutana na mtu wowote akaongea masuala ya kisiasa, ya kimaisha. Mama Samia hajagairisha mechi. Yule rais wa nchi. Mama Samia kuongelea mpira.
Mechi kailisha nani?
Bodi ya ligi ndio amegairisha mechi.
Bodi ya ligi wametoa tarehe nyingine, hawajaahirisha mechi. Mechi ipo lakini tarehe nyingine.
Bodi ya ligi mwandishi, msipotoshe umma. Wewe ulimsikia Mama Samia?
Mechi si wanasema mechi tarehe 25.
Haya, wewe ulimsikia Mama Samia, ngoja nionyeshe clip.
Bodi ya ligi
Mama Samia anasema mechi nimepeleka mbele. Unayo? Wewe unayo? Una clip kunionyesha rais wa nchi kasema mechi iende mbele, unayo?
haipo.
Ulimsikia wapi? Au zile picha zinaongea? Zile picha mlizoziona nyinyi zinaongea Mama Samia anasuluhisha.
Lakini Mandala, Simba si anafuata miongozo kutoka bodi ya ligi?
Na ndio maana narudi kwenye pointi yangu ya msingi. Waliogairisha mechi ni bodi ya ligi wenye mpira wao. Serikali ishasema ingilii mpira. Haujamsikiliza Mwinjuma wewe, naibu waziri wa michezo bungeni, hujamsikiliza? Naibu waziri ndo alithibitisha serikali haitoingilia mpira.
Sasa Mangungu anakufanya nini Dodoma?
Narudia tena, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais wa Tanzania, ana uwezo wa kukutana na wewe. Acheni kutafsiri vitu ambavyo vitafsiriki. Nyinyi ndio mmesababisha mpaka FIFA waje hapa. Nyinyi hapo. Kusema serikali imeingilia mpira, nyinyi hapo mmesababisha mpaka FIFA waje. Nyinyi mlisikia wapi Mama Samia kaingilia mpira? Mmeona wapi? Msipende kuwamezesha watu maneno. Bodi ya ligi ndio imemgairisha mchezo. Msimpangie mtu maisha ya kufanya. Yule ni rais wa nchi, anaweza kukutana na mtu wowote, wewe anakutana na wewe, mtu wowote anakutana naye. Mpira umegairishwa na bodi ya ligi. Narudia, tarehe ya dabi imegairishwa na bodi ya ligi kwa sababu wao ndio wenye mpira na wenye ligi yao. Wanatakiwa waje na sababu ya msingi ya kugairisha mechi tarehe 15 kwenda tarehe 25. Big waje na sababu ya big reason, waje nayo hapa. Sikiliza, sisi hatuingii kwenye mtego wenu waandishi. Yaani narudia, waandishi mtego wenu nyinyi umetukosa. Nyinyi hamwezi kutuingiza kwenye mtego. Dabi ya tarehe 25 imegairishwa na bodi ya ligi, ndio wenye mpira wao. Unaelewa kijana wangu? Msije mkapotosha umma. Nyinyi maneno yenu mnasababisha mpaka FIFA waje hapa Tanzania. Nyinyi ndio mnasababisha. Mnasababisha mpaka FIFA waje. FIFA wamekuja kufanya nini FIFA? Maneno yenu hayo, FIFA ndio mnasababisha waje hapa.
Waandishi hao.
Kwa hiyo Mama Samia asikutane na viongozi wa watu kisa fulani. Mama Samia asifanye maisha yake ni kisa fulani. Inawezekana akashauri. Sio sababu, narudia tena. Inawezekana akashauri, lakini sio sababu. Bodi ya ligi kugairisha mchezo, akashauri tu, vijana wangu mnaonaje mkufanya hivi na hivi na hivi. Bodi ya ligi nao akamwambia mama, sisi protokoli zetu za mpira zinaenda hivi na hivi na hivi, kwa hiyo hatuwezi kugairisha.
Ilitokea Simba kapeleka kikosi uwanjani tarehe 25.
Basi sisi hatupingi, sisi nisikilize. Simba inatakiwa ije ithibitishe mbele. Sisi tunafuata mwongozo wa Simba kwamba sasa sisi tunaenda na mwongozo wa timu wa kwanza.
Kama hajathibitisha
Simba ije iseme tunaenda kucheza dabi, kwa sababu wanapozidi kukaa kimya wanatengeneza mazingira ya Simba kufungwa tarehe 25. Maandalizi ya Simba na Yanga hafanyi tu na klabu. Maandalizi ya Simba na Yanga anafanya mpaka na mashabiki. Mashabiki wa Simba sasa hivi hawaeleweki, dabi ipo wala hamna. Kila shabiki akikuwa anakuuliza dabi ipo hamna, dabi hamna, shabiki anaojua. Kama tunaenda kucheza dabi, waambieni mashabiki tuwanunue tiketi. Ama nataka waje Yanga sisi tusiende bwana.
tiketi tushanunua Mandala.
Sasa mimi nitanunua tiketi, sijui kama tunaenda tuende.
Zamu ya kwanza tulinunua mchezo wa
Tiketi mpaka sasa hivi hatujui kama tunaenda hatuendi. Kwani tiketi anauza nani? Tiketi anauza nani?
Hizo zishauzwa.
Kwa hiyo na tiketi zile zile.
Zile zile.
Zile ziliuzwa asilimia ngapi? Zile zimeenda asilimia ngapi? Tukubali uongozi wa Simba watoe chapisho au watutangazie mashabiki kama mechi inachezwa ama hatuchezi. Tunarudia, watoe chapisho kama mechi tunacheza au hatuchezi, kwa sababu wao ndo wametuambia sisi kwamba mechi ikiahirishwa hatuchezi, sio sisi mashabiki, wao viongozi kwenye peji ya Simba Sport Club. Sasa tunaendaje uwanjani? Wewe tunaenda watu hujasema. Itaenda timu tu kama imetengwa.
Nataka taarifa kwa umma.
Tuambiwe.
Taarifa kwa umma.
Uongozi utuambie, Mandala mwende uwanjani. Kisugu hamasishani watu waende uwanjani. Agi Simba hamasisha watu waende uwanjani dabi. Lakini unavokaa kimya, taarifa kwa umma ipo kwamba dabi ikigairishwa hatuchezi. Sisi tunadili na taarifa kwa umma. Viongozi msije mkalaumu mashabiki wanaosema hatuchezi.
Mpo tayari kulikosa kombe ligi kuu soka Tanzania bara?
Sasa kama klabu ipo tayari, sisi tutafanyaje? Kama viongozi wapo tayari kukosa ubingwa, sisi tutafanyaje? Tutakataa. Kwa sababu unavokaa kimya kama hivi, Yanga anajiandaa, maandalizi ya dabi hapo kwa wachezaji tu na viongozi. Maandalizi ya dabi hapo kila upande, kuanzia mashabiki. Kuna mashabiki ambao wanahangaika na kuloga, wapo. Watu wanaacha kufanya mambo yao kuandaa dabi kwa ajili ya mambo yao. Watangaze mapema tufanye wiki bado. Leo sio juma ngapi?
Alhamisi.
Bado siku ngapi? Si sita tu. Sasa tumekaa tu hivi kinyonge. Tutangazieni tuhangaike. Wa Morogoro waende, wa mkoa waende, wa Bwimbwini waende, wakaroge.
Naogopa Yanga.
Simba na Yanga watu wanaloga, babu wewe. Simba na Yanga watu wanaloga. Dabi ya Simba na Yanga watu wanaloga, mashabiki wanahangaika.
Uchawi upo.
Upo. Mimi nifiche nini? Simba na Yanga watu wanahangaika. Yaani uchawi watu wanaloga, mimi sikufichini. Simba na Yanga watu wanahangaika kuloga. Sio Yanga sio Simba, mashabiki wanahangaika kuloga. Wanapokaa kimya, Yanga atatuzidi upande wa pili.
Au ndo maana Young Africans kapeleka mechi Zanzibar zida Dodoma.
Narudia tena, Simba na Yanga, dabi za Simba na Yanga siri zake watu wanaloga. Sisi tusipothibitishiwa, sisi tutakuwa tuhangaiki. Watakuwa klabu waongee mapema, tuhangaike, tusafiri. Wataka tuzalilishwe.
Na Mpanzu.
Mpanzu, wewe unafikiri Simba na Yanga wanategemea Mpanzu peke yake?
Sina budo.
Nyuma huku kunahitajika nyuma ya panzia nje ya uwanja.
Kuna Kamara.
Wewe, dabi ya Simba na Yanga ina Kamara. Simba na Yanga nyuma ya panzia baba.
Una beki kisiki.
Wewe nisikilize.
Chamuka la bwa.
Narudia. Simba na Yanga hawezi kumtegemea Aziz Ki, hawezi kumtegemea sijui nani. Nyuma ya panzia huku unatakiwa uloge. Simba na Yanga watu wanaloga, sio viongozi. Mashabiki wanapambana, wanapishana, dabi kubwa, dabi achana nao. Mnapokaa kinyonge hivi, sisi tunashindwa kutengeneza mazingira. Viongozi mtuambie tuhangaike na sisi.
Mechi ya ubingwa hiyo Mandala.
Mechi ya ubingwa tutadhalilishwa, ndugu zetu wanahangaika. Kuna yule babu wa Simba mzee wa tochi, unamjua? Sasa mzee kalala tu saizi. Mzee wa tochi unamjua wa hivi yule, mzee wa tochi wa hivi. Mzee kalala tu maskini ya Mungu saizi.
Ajui afanye nini?
Tuhangaike. Waambieni viongozi wa Simba kwamba huu ndio muda rasmi wa kuambia mashabiki, sio lazima tuhangaike. Tukienda kinyonge kwa Mkapa tutaisha. Tutafungwa mara ngapi? Ya tano tutakosa ubingwa. Tutashindwa kuongea sisi mashabiki wa Simba. Kama tunaenda kucheza dabi, uongozi utoe taarifa uthibitishe dabi ipo, waseme tu dabi tarehe 25 basi.
Mandala jinsi mnasema mna kikosi bora, kina Chazi Awa, kina Musa Pimbi Kamara.
Wewe nisikize wewe labda mdogo wewe. Mpira wa dabi wa Simba na Yanga utegemee tu quality ya wachezaji. Narudia. Mpira wa Simba na Yanga utegemee quality ya wachezaji. Hata ulete Barcelona hapa Simba na Yanga lazima tuhangaike. Yanga wanahangaika, washajua. Unajua kwa nini Yanga wamegomea tarehe 15? Sababu unajua? Wewe sababu Yanga walishakubali kucheza dabi, kwangu kupenda basi msiojua. Yanga walikubali kucheza dabi muda tu. Ila ile tarehe ilikuwepo karibu, Yanga hawajahangaika. Ndio maana waligoma kucheza dabi tarehe 15. Hiyo nikupeni siri msiojua. Yanga walikubali kucheza dabi. Na kama wanataka niwakumbushe vizuri, Yanga alisema matakwa yetu akikubaliana tunacheza dabi. Kwani walikataa ile tarehe? Walijua kabisa hawajahangaika.
Mandala kuna za ndani hizi hapa. Stephane Aziz Ki anaweza akarudi Bongo kuja kucheza dabi ya Kariakoo.
Huyo mchezaji wewe ushawahi kuona mchezaji gani anacheza hivyo? Wewe ushawahi kuona wapi? Nani?
Wewe na mchezaji gani anachezaga hivyo?
Za ndani.
Acha siasa, Aziz Ki nani? Yaani nani Aziz Ki? Yaani Aziz Ki ndio nani labda kwenye mpira? Ipi mpira ndio nani? Mpira Simba na Yanga wanafungwa nje ya uwanja, sio kwenye uwanja. Dabi ya Simba na Yanga inachezwa nje ya uwanja. Ndio maana tunapiga makelele tuambie mashabiki tukafanya nje ya uwanja.
Mandala, mnaogopa Yanga.
Mje!
Mnaogopa Yanga.
Yanga si hatuwezi kuwaogopa. Yanga si hatuwezi kuwaogopa. Ila wanashukuru Simba kugoma.
Shukrani sana.